President Uhuru Kenyatta is challenging elected leaders to direct their energies to service delivery instead of engaging in endless public spats and supremacy battles. The president was speaking in Kapsabet, where he disputed claims of disunity in the North Rift under the Jubilee Alliance. Mercy Kandie now has that story.
Local church.
The Jubilee Coalition leadership was in the North Rift, with President Uhuru Kenyatta calling on leaders to end podium fights and threats. The president, who spoke at a church fundraiser in Kapsabet AIC in Nandi, hit out at a section of political leaders whom he accused of choosing politicking at the expense of service delivery.
Hiyo mambo ya kusimama ati mimi nimeamua, nimetangaza vita, tutaonana huko mbele. Mnaonana huko mbele wapi? You're supposed to be serving the same people, my friends. Lakini sasa leo kotini, siku ingine ni podium kutukana huyu, si mjumbe amefanya, senator amefanya, tutawaonesha nani mkubwa. Wakenya hawana haja na nani mkubwa.
Hao watu unasikia wanapiga gumzo mtaani hapa kusema oh, ati hao watu wako na sijui nini story. Sisi tumeamua vile tulikubaliana na wewe, chama ya 2017 ni Jubilee Alliance Party.
The deputy president said that he is content with being the deputy president for now, attributing the recent corruption claims by the opposition as a plot to cause a split in the governing coalition.
Ile watu walikuwa wanafikiri ya kwamba tutafanya ile mchezo ya zamani ile, wajue ya kwamba sisi sio wajinga. Tuliona serikali ya 2013 mpaka 2017 inasumbuliwa na MOU, sijui nani alipata, sijui nini akakosa. Tukakuja tena hii ya Grand Coalition hapa, tukapata masumbuko ya mikeka na hiyo ingine, tukapata shida ya maendeleo haiendi mbele, kwa sababu kuna watu ambao hawakubali kuongozwa.
That the enemies wenye walikuwa wanangojea muanguke hawajapumzika, bado wamezunguka huku wanatafuta kugawa nyinyi. Sasa nimeona juzi wameanza, waliona hiyo haiwezekani, wamekuja wakasema pengine tukipiga huyu deputy wako tutapata njia ya katikati ya kupita.
Mungu amenieleza kwamba Uhuru Kenyatta at 2017, William Ruto tunakusupport 2022, miaka ingine 10. Waseme uongo wewe ni mkora, waseme umeua, wamesema kitu gani?
Sema hakuna haja sisi kuongea kuhusu watu ya opposition. Sisi tuchape kazi mwaka 20 hii, alafu tutaongea, wakuja waongee na sisi wakati hata mimi nataka hiyo kitu wakati nyinyi mmeenda retire.
While speaking at the African Inland Church Bible College in Kapsabet, Nandi County, governors from the North Rift aired their support for JAP.
Ile mambo mnasikia huko, hata mimi nimefurahi hiyo kitu ya chairman ya council imeenda mahali ingine. Wacha hata hiyo kelele pia ipigiwe kwa na ingine.
Sisi tumeamua kwa sababu tuna support Deputy President. Tuna support Deputy President 100%.
There has been discontent within the JAP recently, with a section of leaders from the region claiming that they were not consulted prior to the formation of the new political outfit. The Jubilee leadership today in the North Rift has called on its members to focus on one goal, development, and calling upon county governments to do the same and stop with internal wrangles. Mercy Kandie, KTN at AIC Kapsabet, Nandi County.